Nakukaribisha mpenzi mtazamaji katika makala fupi juu ya eneo la viwanda Bukondamoyo, kata ya Zongomera, halmashauri ya mji wa Kahama. Baada ya wafanyabiashara na wajasiriamali kuhamia eneo hili, wenyewe wameamua kupaita Dodoma. Hivyo basi, hii ni Dodoma ya Kahama. Siri ya kuita eneo hili Dodoma, wanasema ni kwamba muda waliopewa kuhamia hapo ulikuwa ndio muda uliokuwa unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamia Dodoma makao makuu. Haikuwa kazi ndogo. Elimu ikatolewa, mikakati ikawekwa wazi, changamoto zinaendelea kutatuliwa siku hadi siku. Walisikia wito, wakauitikia. Leo hii wapo hapa wakichapa kazi. Huyu hapa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kahama akidadavua msingi na mtazamo wa eneo hili.
Sisi kama halmashauri tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu. Katika kuhakikisha hilo, tuna wajibu wa kujenga mazingira rafiki kwa wananchi wetu kufanya shughuli zao za kiuchumi. Tuna mpango mkakati wa miaka 5 kwa maana 16-21. Kwa mpango unaendana sawa na ule mpango wa taifa wa mwaka 2025. Sisi kwenye mpango wetu tunataka ifikapo 2021 na tuwe na mazingira rafiki ya uwekezaji. Katika kuangalia mazingira ya uwekezaji inaenda sambamba na kujenga mazingira rafiki kwa wananchi wetu wa Kahama kuwa na maeneo rafiki kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo kwa mwaka 2017 tuliandaa eneo ambapo kuna eneo la 2100. Eneo tukalitenga kwa ajili ya ujasiriamali, viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Kwa hiyo eneo la ekari 500 tulitenga kwa wajasiriamali, hususan tulikuwa tumelenga vijana. Kwa hiyo eneo tumeandaa viwanja, maana tumeandaa tuna mpango miji, ramani ya upimaji, na tukaandaa viwanda kwa ajili ya matumizi ya wajasiriamali kama utengenezaji wa aluminium, useremala, uuzaji wa mbao, welding, zile shughuli zote za vijana. Na kuna eneo la umachinga jasiriamali kwa maana kuuza vitu hivi vya dukani na mitumba. Kuna eneo la kituo cha mabasi, na vile kuna eneo la soko kwa kina mama na eneo la malishe. Maeneo hayo sisi kama halmashauri tuliweka miundombinu kwa maana barabara, tukaweka maji, lakini serikali kuu ilituletea umeme kwenye eneo hilo husika kwa ile maeneo ya umeme. Na hawa vijana wote wajasiriamali ambao wengi ni vijana, wao ilikuwa ni tuwamilikisha na wao ilikuwa walipia hati, na wengi wana hati, wamelipia hati, na bado wachache ambao waendelee kulipia hati. Kwa hiyo pale kama kijana kapata eneo bure, yeye alichogharamia pale ni kulipia tu hati. Na kitu kizuri zaidi, kuna baadhi ya vijana tayari wameshapata kutumia ile hati, wameshapata mikopo benki na waendelea shughuli zao. Yaani kama halmashauri bado kuna vijana wengine pamoja na kwamba hati, lakini biashara zao zilikuwa zikizi wao kupewa mikopo benki. Tumeanzisha SACCOS ya vijana na wanawake, na SACCOS tumepa milioni 100. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wale vijana pale wanakuwa na eneo la kufanya shughuli, lakini wanakuwa na mtaji wa kufanya shughuli zao. Lakini tumetenga vile vile eneo ekari 20 kwa ajili ya wenzetu wa SIDO, kwa maana tunaamini wale vijana wakijengewa uwezo, hiyo uwezo wa kuandaa bidhaa bora zenye ushindani. Ukienda pale kwa sasa utaona mafundi seremala wote wanatengeneza vitanda vya aina moja. Yaani vitu vyao havina ubunifu. Wanaona vyema wenzetu wa SIDO waanzishe pale kama incubator hivi, resource center ambayo kama center of excellence kwa ajili ya kuwajengea uwezo wale wajasiriamali. Vile vile wanakuwa na vifaa vingine, mashine za kisasa kwa ajili ya kufanyia finishing. Hiyo ni hatua ya kwanza na sasa hivi tupo mwishoni. Lakini kuna shida ya miundombinu ya eneo. Sisi kama halmashauri kushirikiana na wenzetu wa TARURA tumeandika TARURA kama tupate kama mradi kwa hiyo ekari 500. Vile vile sisi kama halmashauri tumeandika andiko ambayo sasa hivi tushawasilisha TAMISEMI, nadhani ili tuende Wizara ya Fedha kwamba pale kwenye vile viwanja vyote zile ekari 2600 zilizobaki Bado kuna viwanja kama 1200 ambavyo ni kati ya ekari 3 mpaka ekari 50, kwa maana viwanda vidogo na vikubwa. Tumeandika andiko ambalo lina gharama kama milioni 29, tunaomba serikali watengeneze barabara moja ya lami na zingine za changarawe, afu waongeze umeme na maji. Kwa kufanya hivyo, tunaamini ukiwa kwamba Kahama ni mji ambao upo katikati, ni kama habu kwa hizi kanda ya ziwa, kanda ya ziwa mashariki kwa maana ya Mara, Simiyu, Shinyanga yenyewe, kanda ya ziwa kwa maana ya Geita, Bukoba na Mwanza, lakini wenzetu kanda ya ziwa magharibi kwa maana ya Kigoma, Tabora, hapa ni katikati, na hao wote mpaka sasa wanatoa huduma zao za maduka kutokea Kahama. Vile vile Kahama ni mlango wa nchi za maziwa makuu kwa maana ya Rwanda, Burundi, DRC Congo, Uganda na Sudan ya Kusini. Hao wote mizigo yao ambao wanashuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapitia Kahama. Sasa tunaona ni vyema kwenye ile eneo tukaanza viwanda. Kanda ya ziwa kuna pamba, na pamba nyingi sana inatoka Geita Nyang'hwale, inatoka Simiyu, inatoka Kishapu, inatoka Igunga. Kwa hiyo hapa Kahama ni katikati. Kwa hiyo ni vyema sana mtu ambaye akianzisha kiwanda cha nguo textile, hiyo malighafi ipo hapa. Lakini bado kutokana na ile eneo lilivyo, hata soko lipo. Lakini kwenye viwanda vingine ambavyo ni consumable, kama ni center, unaweza ukaleta malighafi yako kwa train mpaka Isaka, and then ukatengeneza bidhaa zako hapa, lakini kama rahisi kuzisafisha kwenye mikoa ya jirani. Ni rahisi kutoka Kahama kwenda Mpanda, kwenda Sumbawanga, kwenda Tabora, kwenda Kigoma kuliko kuanzia Dar es Salaam kuja kwenye mikoa. Gharama ya usafirishaji inakuwa kubwa zaidi. Kwa sisi kama Kahama tunaona kwamba kuna fursa ya kufanya mji wetu kuwa mji wa viwanda. Vile vile kwa kujua tupo eneo la katikati kijiografia, vile tumeandaa eneo lingine kwa ajili ya logistics, kwamba watu wanaweza kuja na mizigo yao kwa train mpaka hapa, wakaweka kwenye magodauni. Sisi tunayo maeneo kwenye godauni Mwenda Kulima na Nyashimbi, and then kutoka hapa ndo wakashipu kwa malori kwenda Burundi, kwenda Rwanda, kwenda DRC Congo, kwenda Uganda, kwenda Sudani. Will be cheap, tunaamini hivyo. Kwa sisi kama halmashauri ya mji tunaendelea kutenga fursa na tunaweza kushirikiana na serikali kuu ili kuweza kama eneo kuboresha kujenga miundombinu ya kisasa na umeme wa hakika ili watu wetu iwe rahisi kuwekeza. Sisi kama tulivyosema, kazi yetu kujenga mazingira rafiki. Kwa hiyo tuna incentive kwa hao ambao watakuwa tayari kuja kuwekeza hapa Kahama mji. Kwa mtu ambaye anataka ardhi, ana mpango wake, ana andiko lake la mradi, ndani ya mwaka mmoja ataweza kuwekeza, tunampa ardhi bure. Ardhi anayetaka ardhi bure. Na mpaka sasa mzee wetu Bakhresa, kampuni ya Bakhresa tayari ishachukua eka 100 na amelipia tu hati. Kwa sisi kama Kahama tupo tayari, mtu ambaye anataka kuwekeza aje ili tuwe na commitment, tutampa ardhi bure. Ile kazi ni kuandaa tu kulipa zile gharama za hati na kuwekeza.
Huo ndiyo mtazamo na mpango wa halmashauri ya mji wa Kahama kwa wajasiriamali na fursa zilizopo za uwekezaji katika eneo hilo la viwanda na Kahama kwa ujumla wake. Eneo linakuwa siku hadi siku. Haya yote yamewezekana kwa umoja na ushirikiano mkubwa wa mkuu wetu wa mkoa, mlezi wetu, mshauri wetu na mama yetu pia, Zainab Telack.
Eneo lile la Bukondamoyo ni kati ya eneo ambalo mkoa tumeona tuweke nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kuwa nchi ya viwanda. Lakini pia tulipopata maelekezo ya kila mkoa kuwa na viwanda, tuliona basi tufanye kitu. Kwa hiyo tulitenga yale maeneo na wananchi wetu ambao walikuwa tayari kuwekeza kwenye viwanda wakapewa yale maeneo bure. Ambacho wamefanya wao ni kulipia hati. Kazi kubwa ambayo imefanyika na halmashauri ya mji wa Kahama ni kuhakikisha kwamba watu waliopewa viwanja wanafahamika, wamepewa hati, lakini wana utayari wa kuwekeza kwenye viwanda. Na ukifika kwenye lile eneo utakubaliana na mimi kwamba wananchi wale wako tayari, na kazi kubwa ambayo imefanyika inaonekana hivi sasa. Ambacho wananchi wale walikuwa wanataka ni kuhakikisha kwamba wanapata kituo cha mabasi Ambapo tayari kipo, ili kuweza kurahisisha uwezo wao wa kufika pale na kutoka. Lakini pia watu ambao wanasafiri kupitia kile kituo cha mabasi wanaweza kuona juhudi kubwa zinazofanyika, lakini wanaona uzalishaji mkubwa wa bidhaa ambao unafanyika kwenye eneo lile. Kimsingi tulipoanzia na ambako tumefika sasa, tunakwenda vizuri sana. Ni matarajio yangu kama tukiweza kupata nguvu hasa kuboresha barabara zile ambazo tayari tumeshaziweka kwenye maandiko, tumeomba serikali itusaidie tuweze kupata fedha ya pamoja ili tuweze kuboresha barabara zile, kwa sababu malighafi kwa ajili ya viwanda vile nyingine inatoka nje ya eneo lile. Kwa mfano magogo ya mbao, lakini malori yanayoleta aluminium, yanayoleta vyuma, yakifika wakati kuna mvua kunakuwa na changamoto kidogo. Lakini kama mkoa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaboresha pale ambako kunakuwa na hitilafu, lakini ni matarajio yetu na tunatamani sana kwamba lile eneo liweze kuwekwa lami, na ndio maana tunakimbizana na maandiko kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya serikali, lakini na kwa wadau wale ambao wanaweza kutusaidia kuboresha pale mahali ili wafanye biashara wetu waweze kufanya kazi vizuri. Lakini ukiangalia upande wa pili wa eneo lile, tunakwenda kuweka viwanda vikubwa, na tayari wawekezaji kwa ajili ya viwanda vikubwa wameshapatikana na wana utayari, wako tayari kujenga viwanda, tayari wameshapata hati. Kinachofuata sasa ni kujenga, na tayari wameniahidi kwamba muda wowote wataleta mafundi kwa ajili ya kujenga viwanda vyao. Kwa hiyo tunatarajia kwamba pale mahali patakuwa ni eneo la viwanda. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea lile eneo na akaona kwamba pale mahali panahitaji nguvu, akaagiza wenzetu wa Baraza la Uwekezaji waweze kufungua ofisi. Ofisi zilifunguliwa, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama alikuja hapa akafanya kazi hiyo, na kazi hiyo ilihamasisha zaidi wale ambao walikuwa hawajawekeza, waliona kumbe hili jambo ni kubwa. Kwa hiyo tayari ndio maana unaona sasa upanukaji wa lile eneo unaendelea, na tunaamini kabisa kwamba patakuwa eneo la viwanda muda sio mrefu.
Pembeni yetu yupo mlezi wetu na mshauri wetu wa halmashauri ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Anamringi Macha. Yake ni haya hapa.
Zaidi ya vijana 1200 hivi sasa wameshapata ajira, na kwa hiyo ni hatua kubwa na ni eneo ambalo linapigiwa mfano na watu wengi na hata wageni na viongozi mbalimbali wanapokuja hupendelea kuliona lile eneo, kwa sababu ni eneo limetengwa kabisa, halihusikani na makazi. Kule ni kazi tu, kazi za uzalishaji, shughuli za mbao, utengenezaji vitanda, furniture zingine kama makochi, frame za milango na ubunifu mwingine wa utengenezaji. Kule kuna kiwanda kidogo cha kutengeneza magarasha. Na kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kweli sasa hivi wananchi hasa wa Kahama mjini hapa wameshaanza kuona umuhimu kule. Pamepelekwa stendi iko pale, na kwa hiyo kwenda pale, kufika na kuondoka, kutoa bidhaa pale. Zimeshaanza kutolewa huduma mbalimbali kule, kuna kantini, kuna hoteli zimeanza. Na sasa hivi taasisi za benki zimeshaanza kuonyesha nia ya kufungua matawi kule ili kuanza kutoa huduma. Na kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kutoa wito kwa vijana, bado maeneo yale yapo, na kwa hiyo ni vizuri wakafuata taratibu, kwa sababu sasa hivi kwa kweli si tena kwa namna ile ya kwenda kufukuzana huku mjini, ila kule kunatamanika, na kwa hiyo waende wafuate taratibu ili waweze kupata maeneo yale kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi wa viwanda vidogo vidogo na shughuli zingine za kiuchumi. Ziko changamoto tunazijua, lakini tunashukuru sana halmashauri imekuwa ikijitahidi na serikali imekuwa ikitoa ahadi, hususan barabara ya kwenda kutoka mjini huku kwenda ile eneo bado si nzuri sana, na kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Nafikiri mara baada ya kutengeneza barabara kwa hasa kwa kiwango cha lami na kule ndani, mimi nafikiri mambo kule yatakuwa mazuri na lile eneo litakuwa Waswahili wanasema ni hot cake, itakuwa shida kulipata. Na kwa hiyo ningetoa wito sana kwa vijana, ni afadhali wakaanza kupata maeneo kule. Lakini vile vile niseme kwamba ile eneo kule limesaidia angalau kupunguza kero kubwa sana, congestion ya mji. Ukiangalia ile kazi zote zile za utengenezaji wa bidhaa za vyuma, utengenezaji wa bidhaa za mbao, uhifadhi wa mbao na shughuli zingine kama zile huku mjini, kwa kweli palikuwa kama kamji kenyewe kwa husika kubwa sana. Na kwa hiyo sasa ule msongamano ulishaanza kuleta kero, na kwa hiyo angalau mji sasa umepumua, na ni jitihada inayofanyika sasa hivi na serikali hususan kutumia halmashauri kuhakikisha kwamba angalau sasa tunaweka miundombinu mizuri, basi mji unaendelea kubaki kuwa mji wa kibiashara, maduka, mji wa makazi na mji ambao kwa kweli utakuwa umepunguza kwa kiwango kikubwa sana uharibifu wa mazingira na hata usafi wake sasa unaweza ukawa ukatengenezewa mikakati ambayo ni ya kuiboresha zaidi. Nawakaribisha sana Watanzania, nawakaribisha sana wengine kuja kuwekeza na hata wengine kupata angalau elimu kuhusu uendelezaji wa ile eneo ambalo sasa hivi limekuwa ni kivutio kwa kila anayefika kule.
Bwana Robert Kwela, yeye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, pia ni msimamizi mkuu wa mradi huu wa Bukondamoyo almaarufu Dodoma. Yake ni haya hapa.
Moja ya jukumu tulilo nalo katika idara ni swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Mama Zainab Telack. Sincerely, bila yeye inawezekana ule mradi ungechelewa kwa sababu ya issue ya umeme. Ilichukua muda mrefu, lakini alisimama kama kwa nafasi yake, na kwa niaba ya wajasiriamali wangu kule Zongomela tunamshukuru sana. Bila yeye inawezekana ule mradi ungechelewa kwenye eneo la umeme, pamoja na katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo baada ya kuwagawia wajasiriamali wote ambao leo hii naweza kusema kuna wanufaika karibu 934 ambao tumewagawia viwanja na wanavitumia kwenye hivyo viwanja 784 vilivyofika. Sasa wanufaika hawa wako wa level mbalimbali au wa sekta mbalimbali. Wako wanaoshughulika na karakana za uchomeleaji, wako wanaoshughulika na bidhaa za aluminium, wako wanaoshughulika na uuzaji wa mbao laini, uuzaji wa mbao ngumu, wako wenye mashine hizi za kupasua magogo, wako wenye mashine za kulanda mbao, wako wanaotengeneza furniture, wako wale wenzetu tunawaita jua kali, wahunzi wale wanaotengeneza makalai na majiko na vitu vya namna hiyo. Lakini kwenye kile kituo kidogo cha mabasi sasa hivi unaona kuna vijana wengi sana wako pale, wana shughuli zao za ujasiriamali, wengine wana usafirishaji wa abiria. Kwa hiyo kiujumla wake ninavyoongea leo, lile eneo sasa hivi limezalisha ajira takriban si chini ya 2000. Kwa hiyo hoja ikaja baada ya kuwa tumetenga maeneo, sasa tunawawezeshaje? Kwa hiyo kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri, kwa kweli tuliwaahidi kuwawezesha, na ninashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya yeye kutembelea mwaka jana hapa Kahama na kutembelea lile eneo, alitoa maelekezo kwenye Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwamba sasa kwa kile ambacho sisi halmashauri ya mji wa Kahama tumeamua na tumetekeleza kutenga maeneo na kuwawezesha wale wenzetu wajasiriamali, ile Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wafungue ofisi Kahama. Bahati nzuri wameshafungua, mtaiona. Na wamefungua na iko mifuko mbalimbali kwa ajili ya uwezeshaji wananchi iko pale. Almost karibu mifuko ile muhimu yote ipo. VETA wapo, SIDO wapo, benki NBC wapo, Mkurabita wapo, mfuko wa pembejeo wapo, na mifuko mingine. Kwa ufupi niseme hivyo. Kwa hiyo sisi halmashauri kwenye eneo hilo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, maelekezo haya ya kutenga 10% baada ya vijana wale sasa kuwaorganize, kuwahamasisha, wakaamua kuanzisha kikundi. Baadaye tumekipeleka mbali zaidi, sasa hivi wana SACCOS yao inaitwa Tuimarike SACCOS. Kwa hiyo wanachozungumza na tunachohamasisha wale vijana wajiunge kwenye ile SACCOS, at least wakiwa kwenye mifumo ya taasisi za kifedha ni rahisi sana kuwezeshwa.
Bukondamoyo limepata bahati ya kutembelewa na watu na viongozi mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kushauri. Moja kati ya viongozi ni waheshimiwa wabunge wa kamati ya hesabu za serikali ya mitaa. Wakafika na hawakusita kutoa ya moyoni.
Huu ni msafara wa kamati ya kudumu ya Bunge ya usimamizi wa hesabu za serikali za mitaa LAC, yenye jukumu la kuangalia matumizi ya pesa za serikali. Tumekuja, tumefanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatuomba tuje hapa kuangalia namna gani pesa za 10% ambazo tumezitenga kwa mujibu wa sheria. Sasa 4% inaenda kwa kina mama, 4% inaenda kwa vijana na 2% imeenda kwa walemavu. Namna gani ambavyo mkurugenzi wa halmashauri ameanza kutekeleza kwa namna ya kipekee, kwa namna ambayo wabunge wote tunaona kama ni sehemu ya kupigiwa mfano, kwa namna ambavyo ameweza sasa kutekeleza kuzigawa hizo pesa kwenu. Sasa sisi tumekuja kujifunza hapa na tumeridhika kwa namna ambavyo ameanzisha hili wazo jipya na utekelezaji wake. Sisi tumeridhika na tunashukuru sana katika hilo, na tunawapongeza sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkurugenzi. Tunawapongeza sana.
Hela hii ya vijana, hela ya wanawake na hela hii ya watu wenye ulemavu ni katika utekelezaji huo. Na vile vile napenda kupongeza mkoa huu, mkuu wa mkoa kwa kweli ni mwanamke mwenzangu. Napenda kukupongeza mama, wakurugenzi, mkurugenzi na wote viongozi katika halmashauri hii katika mkoa huu. Napenda kupongeza sana kwa sababu hili jambo ni kubwa sana, ndio ambalo linatuletea maendeleo na ndio linaloondosha matatizo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kusema la kweli, mwenzangu amezungumza Mheshimiwa Tauhida kwamba sisi wengine tunatoka kisiwani kule Zanzibar. Tunajionea kwa kweli fahari kuja hapa kuangalia. Tunaomba na sisi tukirudi nyumbani tukawaambie viongozi wetu katika ushirikiano ili waje waone hii maendeleo iliyofanyika hapa katika utekelezaji huu. Kwa hiyo tunapongeza sana.
Tumeanza kuona matunda ya ile 10% ambayo imepitishwa kule bungeni. Sasa mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko kwenye swala la mtaji. Mara nyingi tunapotengeneza shughuli za kiuchumi kama hizi, ukiwauliza vijana hawa wote utasikia mtaji, mtaji, mtaji. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Uzoefu unaonyesha kwa wakulima, hati miliki za kimila kila tunapojitahidi kuziunganisha na taasisi za kifedha zimekuwa ni ngumu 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 kutoa pesa. Sasa mimi nahama huko kwa kuwa hawa wameweza kupata hati za kumiliki maeneo haya. Watakapokwenda kwenye taasisi za kifedha, maana haitawezekana kwamba kila kitu halmashauri ije, wanataka kununua mota halmashauri, watafika mahali lazima sasa wasimame kwenye miguu yao, waende wakope pesa, si ndio msingi wenyewe, ili wazitumie hati hizi vizuri. Taasisi za kifedha zina tabia ya kutaka michanganuo. Wewe ukienda wewe mjasiriamali, watakwambia lete mchanganuo, utakuta hana mchanganuo au andiko zuri. Kwa kuwa yule mama alianza kutoa maelezo, amesema ni afisa maendeleo ya jamii. Niombe sasa halmashauri, kama ni kutumia wataalamu wenu au ni kutumia fedha hizi hizi, muwasaidie kuandaa maandiko ambayo yatakubalika kwenye taasisi za fedha. Wakienda kule wasianze kusumbuliwa, nenda rudi nenda, wakati wao hawana ujuzi wa kuandika hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike muda na sisi kama viongozi inapobidi kupongeza lazima tupongeze. Kwa hiyo kwanza najisikia ufahari kwamba mkuu wa mkoa ni mwanamke, na mradi huu kati ya watu waliosimamia pamoja na mkuu wa mkoa, mkurugenzi na maafisa wote wanaohusika na halmashauri. Kazi kubwa, ukiona sehemu ina mafanikio, moja ya mafanikio ni mashirikiano. Mashirikiano ndio yanayoleta faida katika sehemu yoyote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naombi nimuombe mkuu wa mkoa, ikiwa kama mama, nimuombe na mkurugenzi pia, wakati mnaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano, niwaombe mwasimamie vijana, watu wasije kuwadanganya na wakina mama wakatoa hati zao kuuza. Kwa kipindi kinachokuja watakuja watu wengi na watakuja kuwadanganya, lete milioni, nitakupa milioni 200, nitakupa milioni 100, uza. Kero yetu kubwa, miaka 5 tumekaa ndani ya bunge iliyopita, kelele kubwa katika kamati hii ilikuwa ni swala la mfuko wa wanawake na vijana. Tunapokuja mahali kama hapa, hatutoacha kuzungumza ndani ya bunge na halmashauri nyingine zije kuiga.
Tunataka watu waige maendeleo na wafanye maendeleo. Ukimwona mtu kafanya kitu kizuri cha kupongezwa, si vibaya kuiga. Mimi ninatokea Zanzibar na mkuu wa mkoa wangu anapenda maendeleo. Nitamshawishi aje hapa aone ili awatendee haki watu wa Zanzibar na vijana wa Zanzibar. Ni kitu kizuri chenye mfano na chenye kuigwa. Kwangu mimi sitoacha kuzungumza kwenye bajeti hii, na huu ndo utakuwa mfano wangu kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu, kwanza niwapongeze halmashauri ya mji Kahama kwa ubunifu. Kama mtakumbuka dhana ya 10% tumekuwa tukizungumza kwenye swala la vikundi, lakini Kahama wamekuja na modo nyingine ambayo wanasema kwamba sio lazima hizi fedha tupewe kwenye vikundi, wanaanza na kijana mmoja mmoja. Kwa nawapongezeni sana, ila rai yangu kwangu, kijana kupata kiwanja ni sehemu moja na kuanza yeye mwenyewe ni sehemu ya pili, lakini tuende sehemu ya tatu, yaani uendelevu wa shughuli anazozifanya. Hebu tuwatembelee hawa vijana, tuwasikilize, kwa sababu mwaka jana kwenye Finance Bill tulipitisha kwamba 10% ni sheria na mkurugenzi utalazimika kila mwaka utenge hizo, na mkurugenzi wewe ni mwadilifu na tenga sana kila mwaka tunaona kwenye hesabu zako, wapitie sasa, ili badala ya kutumia hiyo hati kama collateral, si vibaya sasa ukarudi yule anayefanya mambo ya aluminium ukamwezesha, ukamnunulia mashine, atafanya kazi yake vizuri hapa hapa. Yule anayefanya mambo ya plumbing ukamtafutia ni kitu gani utamsaidia, ili vijana hawa wa Kahama iwe modo kwa nchi nzima. Sasa na sisi bungeni tunasema kwamba hii ya vikundi kama haifanyi kazi tukajifunze Kahama.
Nao wachapakazi wa eneo hili walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Gerard Egwaga, ndiye katibu mkuu wa eneo hili la viwanda Zongomera maarufu kama Dodoma. Sisi hapa tulipokuja kwa kweli tunaishukuru serikali hii ya awamu ya 5 kwa kututengea eneo hili. Kama unavyoliona ni kwamba eneo hili lilikuwa liko tupu likiwa na vichaka tu, lakini kwa leo kama haya majengo unayoyaona ni hela za wajasiriamali zilizotoa mfukoni kwa ajili ya kujenga majengo haya baada ya kujitambua kwamba ili eneo ni zuri na ni kwa manufaa ya kizazi chao. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli eneo liko vizuri, japo kuna changamoto za kawaida tu ambazo ni kote lazima zipatikane changamoto kunapokuwa wazalishaji. Kwa kweli miaka ijayo mtazamo tulio nao ni kwamba utakuwa ni fursa kwetu sisi wajasiriamali kuja huku baada ya kuitika mwitikio wa serikali, kwa sababu eneo hili litakuwa na thamani kubwa sana ambalo tunahitaji lijitangaze kitaifa na kimataifa, ili sehemu zingine zote pamoja na nchi jirani zione mfano ulioko mahali hapa. Kama unavyoona mpangilio tuliojitengea, kuna maeneo ya viwanda vikubwa, viwanda hivi vidogo vidogo. Kwa wastani ni kwamba hapa tumeshajigawa katika sekta. Hapa kuna sekta 12. Sekta hizi 12 zina wafanyakazi 1548, lakini pia kuna viwanda vilivyoko humu, viwanda 826. Kwanza kabisa tunaanza na uuzaji ambao laini kama unavyoona kwa maana ya Cyprus. Nao wana uongozi wao, mwenyekiti wao, katibu wao pamoja na makamu mwenyekiti. Kuna sekta za welding fabrication kwa maana ya wachomelea vyuma, na wenyewe wana maeneo yao yamejitenga kisekta. Kuna wauzaji wa mbao ngumu kwa maana ya mali za asili, miti zile za asili ambazo zimepandwa katika maeneo yale. Pia kuna waponda makarai na waunzi, kuna mamarishe, kuna wamachinga, pamoja na wasafirishaji, kuna aluminium na vioo. Kwa hiyo hapa mna wauzaji wa maduka. Kwa kweli hapa tumejitenga katika kisekta, ndio mtazamo wetu ambao uko mbele kwamba mwisho wa siku serikali iweze kutuona na tuwe na mpangilio tunaofikika zaidi. Na hali hiyo tunaishukuru serikali kutuletea hiki kituo cha uwezeshaji ambacho kiko hapa kwa ajili ya kukutana na hawa wadau, kuwaelimisha na namna gani wanaweza kuwawezesha. Zipo taasisi za fedha, PASI, SIDO, VETA, hawa watu wote tunaoshirikiana nao kwa ajili ya kuweza kusukuma hili gurudumu la maendeleo kwa ajili ya hawa wajasiriamali.
Naitwa Hamza Abdalla Mlekwa, mwenyekiti wa wamiliki stendi ndogo Dodoma. Sisi bana tunaishukuru serikali kwa ujumla na halmashauri yake kwa kututengea eneo la stendi ndogo hii ya Dodoma ya gari zetu zinazoelekea Tabora vijijini kuelekea mpaka Kigoma.
Naishukuru halmashauri, tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa kututengea hili eneo. Kuna vijana kama 200 na kitu wamepata ajira hapa kupitia hii stendi, na tunaishukuru serikali. Vijana hawa wametulia siku hizi, hawanywi hata pombe, hata madawa ya kulevya hawanywi, wizi wamepunguza. Kwa maana hiyo tunaendelea vizuri na tunaendelea kuwadhibiti na tunashirikiana na serikali yetu hapa. Tunapenda kushukuru sana kwa eneo zima la Dodoma hapa. Tunashukuru halmashauri kwa kutuwezesha kwa hilo. Hapana, mwitikio wa magari ni mwingi sana. Kwanza tunaona kama stendi ni ndogo. Mwitikio wa magari ni mwingi, gari zipo ni nyingi sana za kutosha na hamna kelele yote. Changamoto zilizopo hapa ni kidogo kama umeme, miundombinu tu ya umeme, maji tayari yapo, choo kipo, ni umeme tu. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie umeme uingie hapa stendi.
Kwa jina naitwa Saburi Seif Sambilo, ni mfanyabiashara wa aluminium, niko huku Dodoma. Kipindi cha mwanzo wakati tumekuja Dodoma mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sasa hivi tunaona mambo yanakwenda vizuri kutokana na support kubwa anayotupatia mkurugenzi ya kuweza kupendeleza Dodoma kwetu. Na tunatarajia vitu vizuri baadaye, kwa sababu mwanzo ulivyokuwa na sasa hivi tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Nirejee maneno ya mkurugenzi wa mji wa Kahama kwamba Kahama ya sasa ni Kahama ya mkakati wa viwanda. Wenye nia karibuni muwekeze, ardhi ipo. Nikushukuru kwa kuchukua muda wako na kuiangalia makala hii. Ni mimi msimulizi wako Charles Joseph Mnyani. Chao.